Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji unayetazama Singida Gospel. Mbele yenu nipo na mtumishi wa Mungu yetu, sio mgeni machoni pako wewe unayemtazama, na kuna mambo baadhi tu atatuambia. Kumbuka nakwambia nipo katika kanisa zuri kabisa la FPCT Makiungu Mashariki. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina, barikiwe sana.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Majina yangu naitwa Mchungaji William Ngoi, niko katika kanisa la FPCT Makiungu Mashariki, parish ya Makiungu Mashariki, lakini mission pia ni ya Makiungu Mashariki. Kwa hivyo tuko hapa tunaendelea kumtukuza Yesu.
Amina mchungaji. Kwa mtazamaji anayetazama Singida Gospel na yuko maeneo haya ya Makiungu na anatamani kufika katika kanisa lako, anafikaje hapa?
Kwa kufika kwetu hapa Makiungu Mashariki ni kwamba pale Makiungu kati pale kwenye mkaratusi kuna kibao chetu kinachojulisha kwamba Makiungu Mashariki FPCT ni mita 500 kutoka pale kwenye kibao mpaka hapa unafika tu haraka.
Amina. Wewe mtazamaji unayetazama Singida Gospel, ukishindwa tu kufika kanisani hapa basi ni wewe tu, lakini maelekezo yote mchungaji amekupa. Kanisani kwako kuna kwaya ngapi?
Kanisani kwangu kuna kwaya tatu. Kuna kwaya ya mhubiri ambayo ni kwaya kongwe ambayo imeanza muda, hata mimi mwenyewe nimeimbia kwenye hiyo kwaya nilipokuwa bado ningali kijana kijana, lakini bado inaendelea kudumu. Mhubiri kwaya inaendelea kuwepo. Lakini kwaya ya pili inaitwa kwaya Ebeneza, na kwaya ya tatu ni kwaya ya vijana, lakini kuna kwaya ya watoto ambayo inaitwa kwaya ya Upendo, pia nao wapo, tunamtukuza Mungu mahali hapa.
Amina. Mchungaji, kwako wewe mpaka leo kwanza nikupongeze kwa hatua hii ambapo kwaya zako zimefikia sasa, hatimaye tunaona wanazindua album ya audio. Baada ya hapa wataenda kwenye viwango vingine. Mchungaji, una neno gani la kuambia wanakwaya?
Mimi neno langu la kuambia wanakwaya ni kwamba kwa kweli tunapofanya hivi sio kwamba kwa utukufu wa mwanadamu, bali tunafanya kwa utukufu wa Mungu mwenyewe, ili Yesu akazidi kuinuliwa, kwa sababu kwa njia ya uimbaji kama huu basi inaonyesha kwamba ni moja ni hatua ya kuhubiri Injili ili isonge mbele.
Amina mchungaji, tupo katika nyakati za mwisho. Unaiona injili ikifika wapi?
Mimi naona injili ikiendelea kusonga mbele, na hasa zaidi kwa wale ambao wanalihubiri neno katika ukweli na katika uhakika, kwa sababu nyakati tulizo nazo kwa kweli kuna wengine wanasema Yesu kweli, lakini ukweli ndani yao hawana ukweli. Ndio maana pamekuwepo na utata mwingi, pamekuwepo na mabishano mengi, pamekuwa na sauti nyingi, na zingine kwa kweli inakuwa ni kama ni roho danganyifu. Lakini injili ya kweli ni ile ambayo inamwamini Yesu na inatumia Biblia kwa ufasaha.
Tunafanya nini sasa hivi katika nyakati hizi ambapo tunakuwa tuna changamoto ngumu, kwa sababu kuna mambo mengi yanazuka na yanazuka yanafika kwa washirika? Mchungaji, sasa mshirika anashindwa afanye nini? Hebu mwambie kitu gani anatakiwa akifanye kwa wakati huu?
Kwa wakati huu ni kwamba kwanza kabisa baada ya kuokoka na kubatizwa katika maji mengi, lakini pia baada ya kujifunza neno la Mungu, lakini zaidi sana ajazwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye Biblia inasema kwamba ni mwalimu na ni msaidizi, na yeye anamuongoza mshirika ajue kweli yote, asiwepo katika uongo wao wote. Kwa hivyo akiwepo Roho Mtakatifu ndani ya mshirika, kwa kweli anakuwa anajua kweli yote, kwa sababu kweli yote inamweka mtu huru kweli kweli.
Hayo ni maneno ya mchungaji wetu. Amesema kwamba ukijazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia kuyajua yote. Kwa kifupi ni kwamba anatakiwa aokoke.
Ndiyo, kwa kifupi ni kwamba anatakiwa kwanza aokoke, lakini basi hapo ndipo atakuwa tayari ameanza kupata ukweli, kwa sababu ukweli upo katika kuokoka, na pasipo kuokoka basi ukweli kwamba hutaupata, utakuwa unatembea na dini ambayo haina wokovu ndani yake. Lakini unapokuwa umeokoka ndipo unakuwa umefikia ukweli wote, kwa sababu Biblia inasema kwamba kila aaminie basi hata tayarika, au Yesu Kristo anasema kwamba kila mtu anayemwamini hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele. Lakini kwanza aokoke na kusamehewa dhambi zake zote.
Amina mchungaji, mpaka sasa katika huduma hii ya uchungaji una muda gani?
Kwa kweli nina muda, ingawa sijivuni, lakini nina muda, kwa sababu kazi ya Mungu hasa katika utumishi nimeanza kuanzia mwaka wa 86, kuanzia mwezi wa pili tarehe 16 mwezi wa pili 86.
Yaani huo mwaka mimi bado sijafikiriwa kuja duniani, mchungaji ameshaanza. Sasa mchungaji, hebu tuongee kitu kimoja.
Ndio.
Tofauti ya injili ya miaka 80 na kitu mpaka 90 na kitu na sasa unaionaje?
Kwa kweli kuna utofauti mkubwa mno, kwa Sababu tulipoanza ulipokuta injili wakati ule ilipohubiriwa ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mtu anakuwa ukuta kwamba amehubiriwa injili, ni kweli amesema ameamini na ameokoka, lakini wanapoangalia matendo yake kweli hayafanani hasa na neno la Mungu kama lilivyo. Lakini zamani au wakati ule wa mwanzo mwanzo tulipokuwa tukiokoka, tulihubiriwa kwamba unapokuwa umeokoka, maana yake ni kwamba unaokoka kimatendo, unajitenga na kila aina yote ya uovu, na unakuwa tayari mtu ambaye kweli ametengwa, ni mtu ambaye sasa amekuwa kiumbe kipya. Yale ya mambo ya zamani, mambo ya kuchanganya, mambo ya upagani, mambo ya udini yamekwisha, umekuwa umezaliwa upya. Yesu anasema kwamba unatakiwa uzaliwe upya, ndipo unaweza kumfuata Yesu katika ukweli.
Cha msingi njoo kanisani, cha msingi endelea kumtumikia Mungu, cha msingi hakikisha imani yako inakaa vizuri. Kama hujaokoka, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Okoka. Kuokoka ni raha sana. Mchungaji, nikuache uendelee sasa na shughuli zingine.
Amina, asante na Mungu akubariki. Karibu sana.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Asante sana. Amina.